Maonyo yangu, tazama, nitawamwagia roho yangu
na kuwajulisheni maneno yangu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema, cha neema, kilemba cha neema kichwani pako, na mkufu shingoni, shingoni mwako, na mkufu shingoni, shingoni mwako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema, cha neema, kilemba cha neema kichwani pako, na mkufu shingoni, shingoni mwako, na mkufu shingoni, shingoni mwako.
kilemba hakika kilemba hakika
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mama kanisa anapoadhimisha dominika ya sita ya kipindi cha mwaka A wa kanisa. Heri za Mlimani ni muhtasari wa mafundisho makuu ya Kristo Yesu kwa wafuasi wake. Ni katiba ya ujenzi wa ufalme wa Mwenyezi Mungu unaosimikwa katika kweli na uzima, utakatifu na neema. Ni ufalme wa haki, mapendo na amani. Mama Kanisa anawakumbusha watoto wake kwamba maisha ya kila kiumbe yanaelekea kwenye hatima yake, yaani ufunuo wa Kristo Yesu, Bwana wa uzima wa milele. Yesu anawakumbusha wafuasi wake akisema, ninyi ni nuru ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanakiri kwa kusema kwamba Kristo Yesu ndiye mwanga wa mataifa, yaani katika lugha ya Kilatini Lumen Gentium. Ni matumaini ya mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kuona kwamba mng'ao wa nuru ya Kristo ung'ao juu ya uso wa kanisa kwa njia ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu inawaangaza walimwengu wote kwa kutambua kwamba kanisa ni sakramenti ya umoja, ni ishara na chombo kinachowaunganisha wanadamu wote. Mtakatifu Yohane wa 23 anasema kanisa ni mama na mwalimu wa mataifa yote. Katika muktadha wa muasisi wake Kristo Yesu anaalika kukumbatia ulimwengu katika upendo ili wanadamu waweze kupata utimilifu na wokovu katika Kristo Yesu kwa kuzingatia nguzo msingi za ukweli. Mama Kanisa amekabidhiwa dhamana ya kutoa uhai kwa watoto wake, kuwafundisha na kuwaongoza ili utu, heshima na haki zao msingi ziweze kulindwa, kuthaminiwa na kudumishwa. Ukristo ni daraja inayokutanisha dunia na mbingu. Hii ni huduma inayotolewa kwa mwanadamu mzima, mwili na roho, akili na utashi, ikimfanya ainue akili yake juu ya mabadiliko ya hali ya maisha hapa duniani ili hatimaye aweze kufikia juu kwa uzima wa milele huko juu mbinguni ambako atapata furaha na amani isiyokuwa na kikomo. Napenda kuchukua fursa hii kukualika sasa kusikiliza neno la Bwana.
Yote
Somo katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Ukipenda utazishika amri zake na kutenda amini ni shauri lako. Ameweka mbele yako moto na maji, utanyosha mkono wako uchaguavyo. Mbele ya mwanadamu upo uzima na mauti, naye atapewa apendavyo, mradi hekima ya Bwana yatosha. Mkuu mwenye uweza hutazama vyote, macho yake ni juu yao wamchao, naye atapeleleza kila kazi ya watu. Hakumwamuru mtu yeyote awe asi, wala kumruhusu atende dhambi. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 aya 17 hadi 37. Yesu aliwaambia wafuasi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mmesikia kwamba imenenwa, usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanye kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usizuri, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, siyo siyo, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Neno la Bwana.
Katika jumuiya tupendane, kwenye makusanyiko tupendane.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, liturujia neno la Mungu Dominika ya sita ya kipindi cha mwaka A wa kanisa na kazia kuhusu kanisa kama mama, mwalimu na mlezi. Mababa wa kanisa wanasema Mkristo hutekeleza wito wake ndani ya kanisa katika ushirika pamoja na wabatizwa wote. Anapokea neno la Mungu, neema ya sakramenti na kujifunza mfano wa utakatifu na ushuhuda wa tunu msingi za Kikristo. Anajifunza maisha adili na ibada ya kiroho, na kwamba maisha adili hupata chemchemi na kilele chake katika sadaka ya fumbo la Ekaristi Takatifu. Kristo Yesu katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 37 anajipambanua kuwa ni utimilifu wa Torati na manabii.
Anachukua fursa hii kufafanua amri za Mungu, neno dekalojia kama inavyofahamika, inayopata utimilifu wake katika Agano Jipya, na muhtasari wake ni amri kuu ya upendo kwa Mungu na jirani, na kwa njia ya imani wanadamu wote wapate kuokoka kwa imani, ubatizo na kuzishika amri za Mungu na kuongozwa na dhamiri nyofu, sheria ya Mungu inayozungumza na mwanadamu kutoka katika undani wake. Kristo Yesu anajielekeza zaidi katika kufundisha na kufafanua kuhusu utimilifu wa amri za Mungu katika maisha na utume wake, na kukazia kwamba hakuja kuitangua Torati au manabii, bali kutimiliza, na hivyo Kristo Yesu anakuwa ni chemchemi ya katekesi ya maisha mapya katika Roho Mtakatifu, neema, heri za mlimani, dhambi na msamaha, fadhila za kimungu na kibinadamu, amri kuu ya upendo na katekesi kuhusu kanisa, kwa sababu Kristo Yesu ni njia, ukweli na uzima. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema Kristo Yesu ni utimilifu wa Torati na unabii. Maana Injili inahubiri na kutangaza uhuru wa watoto wa Mungu, inakataa utumwa wa dhambi, inaheshimu ardhi ya dhamiri nyofu, inawahamasisha waamini kujiongezea talanta kwa ajili ya huduma na mafao ya wengi. Kristo Yesu anatangaza jinsi ya kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano na Mwenyezi Mungu kwa njia ya uchaji wa Mungu, ibada, maisha adili na matakatifu. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Liturujia inapaswa kumwilishwa katika uhalisia wa maisha. Hii ni sehemu ambayo Kristo Yesu ameifafanua kwa kina na mapana kama mwalimu ili kuwawezesha wafuasi wake kufikia ukomavu wa uhuru unaoongozwa na dhamiri nyofu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Mtakatifu Paulo mtume na mwalimu wa mataifa, katika somo la pili katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 10, anawaalika waamini kujivika hekima itokayo juu kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio kuyasikia, mambo hayo Mwenyezi Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Huu ni mwaliko wa kujenga kanisa la kisinodi kwa kuongozwa na hekima ya Roho Mtakatifu ili kuweza kusoma alama za nyakati kwa kutoa upendeleo wa pekee kwa maskini, ujenzi wa mshikamano na udugu wa kibinadamu, kwa kuwasaidia waamini kujenga dhamiri nyofu ili kutambua mema na mabaya. Ni mwaliko wa kudumisha tunu msingi za maisha, ndoa na familia kwa kujikita zaidi katika upendo, uaminifu, udumifu, msamaha na upatanisho wa kweli, sanjari na kuzingatia viapo vyetu katika ukweli na uwazi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ninawatakia kila la heri katika kuzingatia heri za mlimani kama muhtasari, dira na mwongozo wa maisha ya Kikristo zinazowasaidia waamini kuyatakatifuza malimwengu kwa chumvi na nuru ya Kristo Yesu ili kuishi maisha adili na matakatifu yanayoongozwa na amri za Mungu na kuendelea kutambua kwamba kwa hakika kanisa ni mama mlezi na mwalimu hasa wa maisha adili na matakatifu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padri Pasco Ihondo, mimi ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa nikiwatakieni heri na baraka katika maadhimisho ya siku ya Mungu, siku ya Kristo, siku ya kanisa na siku ya mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya